Subscribe Mwananchi Digital.
Zaidi ya wanachama 30,000 kutoka vyama mbalimbali vya siasa mkoani Mara wamejiunga na chama cha NCCR Mageuzi katika kipindi cha mwezi mmoja. Akihitimisha zoezi la kuwapokea wanachama wapya mkoani Mara, mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya NCCR Taifa, Edward Simbeye, amesema kuwa wanachama hawa wamejiunga na chama cha NCCR Mageuzi ikiwa ni ishara ya kurudi kwenye asili yao. Chimbuko la chama hicho ni mkoa wa Mara.
Wanachama waliosajiliwa ni 31,243 kwa mkoa mzima wa Mara. Ni kazi ya muda mfupi sana tu ndani ya mwezi mmoja. Na wengi wanajiuliza kwa nini wanachama wamejiunga kwa wingi sana. Nieleze tu kwa kifupi. Mkoa wa Mara ni waasisi wa mageuzi, na mkoa wa Mara ni zao la mageuzi, na mkoa wa Mara zaidi ni waasisi wa chama cha NCCR Mageuzi. Mwaka 1995 mkoa wa Mara ulikuwa na wabunge wanne kati ya wabunge 7. Ni historia ambayo haijawahi kuvunjwa na chama chochote kile cha siasa, ikifuatiwa na mkoa wa Kilimanjaro kwa mwaka 95. Kwa utaona wanachama hawa wanaojiunga sasa hivi na NCCR Mageuzi wanarudi kwenye asili yao. Cha NCCR Mageuzi huku kwenye mkoa wa Mara sio chama kipya, ni chama ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo sasa chama chao kimerudi na wanachama wanarudi kwenye asili yao. Lakini zaidi wengi wameomba wao wenyewe kujiunga na chama chetu, na kwa sababu chama hiki sio kigeni, ni zao la wanamara, na Mara ni sehemu ya waasisi wa mageuzi, na chama hichi kilikuwepo Mara. Na nimeeleza kwamba historia ya NCCR Mageuzi bado haijawahi kuvunjwa na chama chochote cha upinzani kuwa na idadi ya wabunge wengi kuliko chama chochote. Kwa hiyo NCCR Mageuzi huku ni nyumbani, na wanaojiunga na NCCR Mageuzi wanarudi kwenye asili yao. Ni kama maji yanafuata mkondo wake, huwezi kuyazuia. Asanteni sana.
Wakizungumza wakati wa kutangaza kujiunga na chama hicho, baadhi ya wanachama wapya wamesema kuwa maamuzi ya kujiunga na NCCR Mageuzi yametokana na sababu mbalimbali, ikiwemo kutoridhishwa na mienendo mbalimbali ya hasa ya uongozi katika vyama vyao vya awali.
Wewe sio mfuasi wa kundi linalomuunga mwenyekiti wa chama taifa Freeman Mbowe, wewe huna chako ndani ya Chadema na hauwezi ukapata haki zako za kikatiba na kikanuni ndani ya chama. Nafasi zozote unazogombea ndani ya chama huwezi ukapata kama kundi lile lisipokuunga wewe mkono. Kwa hiyo, kwa kuona hivyo, nikaona kwa kweli si eneo salama la kufanyia siasa, kwa sababu kila mwanasiasa anayo maono yake ya baadaye kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake.
Naye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema wilayani Butiama, Philemon Weseka, amesema kuwa muda mrefu wanachama wa chama hicho hususan wa ngazi za wilaya na mikoa wamekuwa wakichangishana fedha kwa ajili ya kulipia pango la ofisi, ilhali chama hicho kikipokea ruzuku kutoka serikalini bila wanachama kujua ruzuku hiyo inatumikaje na uongozi ngazi ya taifa.
Ruzuku inapatikana kwenye kambi ya upinzani, kwenye ruzuku ya wabunge, lakini inafika muda wa kulipa pango la mkoa, wanasema wanachama tuchangie hiyo hela tukalipe pango la mkoa. Hicho kitu hata kwenye kikao cha mkoa cha tarehe tulikuwa mjini nilihoji, kaona hii sio haki, ruzuku yote inaishia wapi kama ifiki kwenye pango la mkoa? Kwa hiyo tulipe pango la mkoa, tulipe pango la wilaya. Hiyo haikunifurahisha. Sasa kilichokuja kikinikera zaidi, tulikuwa tumejipanga uchaguzi wa vijiji, na kijiji hiki kilikuwa chini ya Chadema, wajumbe wa serikali wote na wenyeviti wa vitongoji watatu, sisi mlipata kitongoji kimoja. Tunaenda kushinda, tukaambiwa usishiriki uchaguzi mpaka katiba mpya ipatikane. Basi tulikubali, tukaacha. Sasa nilijua uchaguzi tutashiriki mpaka udiwani na ubunge. Sasa kufika kwenye udiwani na ubunge wanasema tu sasa wahamasishe chama wa madiwani washinde na wabunge.
Subscribe Mwananchi Digital.